Naam, wacha nikwambie mtazamaji, mimi sitachoka kila siku kukwambia ya kwamba Tundu Lissu, Mwenyezi Mungu mwenyewe yupo upande wake. Sakata la Tundu Lissu leo laibua mapya akiwa gerezani, atumiwa ujumbe huu mzito uliowagusa wengi. Tundu Lissu atajwa kuwa rais anayefuata baada ya Samia Suluhu kumaliza muhula wake. Sasa Tundu Lissu apewa jina rais wa kesho, japokuwa anapitia mateso ya kesi ya uhaini aliyobambikwa mahakamani. Katika ujumbe huu aliotumiwa Ukonga leo, Lissu ameambiwa mengi zaidi, mengi sana, ambayo ni taarifa njema kwa Watanzania, wafuasi wake na yeye binafsi. Nataka sasa katika video hii ni kuonyeshe kila kitu na pia ni kueleze ujumbe huo mzuri uliotumwa kwa Tundu Lissu gerezani leo uliompatia tabasamu. Lakini kama kawaida yetu, kabla tusonge mbele, chukua sekunde yako moja ama mbili, like video hii, kisha subscribe na ubonyeze alama hiyo iliyochorwa kama kengele. Ukifanya hivyo kila siku utapokea ujumbe kwenye simu yako pindi tu taarifa mpya kumhusu Tundu Lissu au kuhusu siasa za Tanzania zitaweza kuchipuka. Vilevile na kushukuru sana wewe ambaye unarudi hapa Simulizi Media kila siku kufuatilia video na taarifa zetu. Asante sana. Sasa bila kupoteza muda, uwezekano kwamba Tundu Lissu siku moja anaweza kuwa rais ajaye baada ya Samia Suluhu sasa imekuwa miongoni mwa mijadala mikubwa ya kisiasa nchini Tanzania leo. Na leo kuna ujumbe mpya uliotumwa kwake akiwa gerezani ambao umewashtua wafuasi wake na kuwashangaza Watanzania wengi, na vile vile umewatia hamasa wafuasi wa Chadema na kumtia moyo Tundu Lissu akiwa gerezani. Watazamaji, ujumbe uliotumwa kwa Tundu Lissu leo umemtaja kuwa ni rais wa kesho na ana uwezekano wa kuweza kumrithi Samia Suluhu baada ya Samia Suluhu kumaliza muhula wake. Maneno ambayo yalizua hisia kubwa mara moja mtandaoni. Na sababu ya ujumbe huu kuwa na nguvu ni kwa sababu inafika wakati Lissu yuko huru anapopambana na mashtaka ya uhaini, kesi ambayo amebambikwa mahakamani, na wafuasi wake wanapodai anakabiliwa na mateso ya kisiasa na kesi ya mchongo kwa sababu ya ukosoaji wake wa wazi dhidi ya serikali. Hata wabunge kutoka vyama vingine sasa wameanza kumtetea. Ujumbe huu hata hivyo unaripotiwa kumwambia Tundu Lissu kuwa kuta za magereza haziwezi kuzuia ndoto za mamilioni ya Watanzania wanaotaka mabadiliko ya kisiasa, na kumfunga Tundu Lissu hakutazuia Tundu Lissu kuiongoza taifa siku yake ikifika. Fikiria hilo kwa makini, kwa sababu kisiasa hayo si maneno ya kawaida tu. Haya ni maneno yaliyoundwa ili kujenga taswira ya kiongozi anayeteseka leo, lakini ikiwezekana akafufuka kesho na hata kuiongoza nchi. Na ndiyo maana ujumbe huu sasa umekuwa mkubwa kuliko watu wengi walivyotarajia. Kinachowatia wasiwasi zaidi wafuasi wa Chadema ni kwamba ujumbe huo haukumpa moyo tu kuendelea kuwa na nguvu, bali pia ulidai shinikizo la ndani na nje ya nchi linazidi kuongezeka kutokana na kuendelea kuwekwa kizuizini kwa kiongozi wao. Mwandishi huyo aliyetuma ujumbe huo ni kada ambaye ni kada wa Chadema. Na mtazamaji, mwandishi wa barua au ujumbe huu aliyoutuma katika gereza la Ukonga kwa Tundu Lissu si mwingine bali ni kada wa Chadema ambaye ameripotiwa kumwambia Lissu kuwa watu wengi duniani wanafuatilia kwa karibu kesi yake na kwamba sauti za kudai uhuru wake zinaongezeka siku baada ya siku, na akamwambia hafai kufa moyo. Na watazamaji, iwe mtu anakubaliana na Chadema au la, jambo moja ambalo haliwezi kukanushwa ni hili: kukamatwa kwa Tundu Lissu kumeweka jina lake kwenye vichwa vya habari vya siasa kila mara na hadi nje ya nchi. Kila kesi mahakamani inakuwa habari ya kitaifa. Kila taarifa kutoka kwa mawakili wake inavuma mitandaoni ndani na nje ya Tanzania. Kila kutajwa kwa jina lake Lissu huzua mabishano kila mahali. Na kisiasa, umakini wa mara kwa mara kama huu wakati mwingine unaweza kumfanya mwanasiasa kama Lissu kuwa ishara kubwa kuliko hapo awali na kuwa na wafuasi zaidi kuliko awali. Sasa hapa ndipo mambo yanakuwa ya kuvutia zaidi. Ujumbe huo pia ulimwonya Tundu Lissu kutokubali kile mwandishi alichoita mapatano mabaya ya kisiasa. Maneno hayo sasa yamezua mjadala mwingine mkubwa, kwa sababu baadhi ya watu wanaamini kuwa mwandishi alikuwa akimwambia Tundu Lissu asijihusishe kisiasa na uanzishwaji huo. Wengine wanasema ilikuwa onyo dhidi ya mpango wowote wa siri wa kisiasa. Na mara baada ya maneno hayo kuenea mtandaoni, mitandao ya kijamii ililipuka kwa tafsiri tofauti. Baadhi ya wafuasi wa Chadema walipongeza Ujumbe huo wakisema Tundu Lissu anatakiwa kubaki imara bila kujali shinikizo au bila ku give up au kukata tamaa. Wengine walihoji kuwa Tanzania inahitaji mazungumzo na maridhiano badala ya makabiliano ya kisiasa yasiyoisha, huku wengine wakimhimiza Tundu Lissu asikubali mazungumzo yoyote mpaka kesi yake iweze kufutiliwa mbali. Kwa hivyo tayari unaweza kuona ujumbe huu sio wa kihemko tu, ni wa kimkakati wa kisiasa pia. Na watazamaji, sikiliza kwa makini, kwa sababu hapa ndipo picha kubwa inapoanzia. Wachambuzi wengi wa sasa wanasema kwamba kadiri kesi ya Lissu ikiendelea ndivyo anavyoweza kuendelea kuungwa mkono na makundi ya upinzani na ndivyo ambavyo ana uwezo wa kuwa rais wa kesho. Kwa nini? Kwa sababu katika siasa za Kiafrika historia imeonyesha mara nyingi kwamba wanasiasa wanaokabiliwa na dhuluma na kukamatwa, kufungwa au shinikizo la kisiasa mara nyingi hupata huruma kutoka kwa wafuasi na wananchi. Tumeona mtindo huu katika nchi nyingi hapo awali. Wakati mwingine viongozi huwa maarufu zaidi wakiwa chini ya shinikizo kwa sababu wafuasi huanza kuwaonea huruma au kuwaona kama wahasiriwa wanaopigana na mifumo yenye nguvu. Mtazamo huo unaweza kuwa hatari kisiasa kwa serikali ikiwa hautashughulikiwa kwa uangalifu. Lakini wakati huo huo, wakosoaji wa Chadema sasa wanarudi nyuma kwa nguvu dhidi ya simulizi hii inayokuwa juu ya Lissu. Baadhi ya wafuasi wa serikali wanahoji kuwa suala lililoko mahakamani ni suala la kisheria, si shindano la umaarufu wa kisiasa. Wanasisitiza kwamba hakuna mtu anayepaswa kuchukuliwa kama aliye juu ya sheria kwa sababu tu ana ushawishi wa kisiasa. Wengine wanasema kumuita Lissu rais wa kesho huku kesi yake ikiendelea kunahatarisha kugeuza mchakato wa kisheria kuwa kampeni ya kisiasa, na ndiyo maana mjadala kuhusu kesi hii unazidi kuwa moto kila wiki. Sasa mtazamaji, jambo lingine muhimu linafanyika kimya kimya chini ya uso. Maneno rais wa kesho aliyoambiwa Tundu Lissu leo gerezani yana nguvu kihisia kwa sababu yanajenga matumaini miongoni mwa wafuasi. Siasa inajengwa na matumaini. Wafuasi wanapoamini kuwa kiongozi wao anawakilisha mabadiliko ya siku za usoni, wanakuwa waaminifu zaidi na kushikana kihisia zaidi. Na usiku huu wafuasi wengi wa Chadema wanasema ujumbe huu umewaongezea ari badala ya kuwadhoofisha. Baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii hata walidai kuwa jela au gereza inamfanya Tundu Lissu kuwa na nguvu zaidi kisiasa na kuwa maarufu kisiasa nchini Tanzania na nje ya nchi. Wengine walisema viongozi hukumbukwa zaidi wakati wa shida, sio za starehe. Suala lingine kuu linalojitokeza katika hadithi hii ni tahadhari ya kimataifa. Ujumbe huo ulidai kuwa sauti za kimataifa zinaendelea kudai uhuru wa Lissu na kumtetea kila siku. Iwapo shinikizo hilo linakuwa kubwa au la, unabaki kuwa mjadala mwingine kabisa. Lakini ni wazi wafuasi wa Chadema wanaamini kuwa uangalizi wa kimataifa ni muhimu, na hiyo ndio sababu wafuasi wengi wa upinzani wanaendelea kujadili demokrasia, haki za binadamu, uhuru wa kisiasa na haki ya kisheria kila wanapozungumza kuhusu hali ya Lissu. Kwa wao, kesi hii sio tu ya mwanasiasa mmoja, wanaiona kuwa imeunganishwa na maswali mapana kuhusu mwelekeo wa kisiasa wa Tanzania. Mtazamaji, sasa hivi kuna msururu ambao unakuja, taarifa njema kila siku kumhusu Tundu Lissu akiwa gerezani. Kila aina ya mtu sasa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania anajitokeza kumtetea Tundu Lissu. Na hata jana pia tuliona mbunge kutoka chama tofauti kabisa, Ado Shaibu, aliibuka na kumtetea Tundu Lissu akisema hana makosa na amefungwa au kushikiliwa mahakamani kwa sababu za kisiasa tu. Vilevile mtazamaji, na hii ndio maana nakuambia kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe yupo upande wa Tundu Lissu kila siku na hatimaye mwishowe Tundu Lissu atakuwa huru. Mtazamaji, tukikamilisha habari au taarifa hii na kuachia comment section ama uwanja huo wa maoni chini ya video hii, unijuze, je, unadhani ni kweli Tundu Lissu huenda akawa rais wa kesho? Vilevile like video hii, subscribe, alafu bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.